Na mtazamaji popote pale ulipo, kama nyuma ya bango linavyojionyesha, lakini tukitizama kule Sam Samples akionyesha kule kamera kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Batilda Burian akiwa na mkurugenzi wa Arbab akimkabidhi barua ya mwitikio wa mwaliko siku ya tarehe 12 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi mwezi huu wa 10 mwaka 2024. Lakini tunazungumza sasa rasmi hapa moja kwa moja na mkurugenzi wa Arbab aweze kutuambia sababu kubwa zaidi ambayo imeweza kumsukuma kuweza kuwaalika wasanii hawa ambao wanakuja hivi karibuni, akiwemo Nandy, lakini Yammi Yammi, akiwemo Jux, lakini pia akiwemo na wasanii mbalimbali. Tayari niko naye mkurugenzi wa Arbab Tanga Seafood aweze sasa kuzungumza rasmi nasi kila ambacho yeye kimemfanya kuweza kualika hawa wasanii wakubwa kubwa ambao hivi karibuni punde si punde wataweza kuwasili ndani ya jiji letu la Tanga siku ya Jumamosi, ambapo kubwa zaidi, vibe kubwa zaidi itakuwa pale maeneo ya Mkwakwani Stadium.
Muda sio mrefu nilitoka kwa Mheshimiwa Daktari Batilda S. Burian kwa ajili ya kwenda kumpa barua ya mwaliko wa tamasha kubwa la kihistoria ambalo linazunguka Tanzania nzima la Nandy Festival. Kwa nini wamekuja Tanga au sababu ni zipi? Kilichosukuma zaidi ni kwanza ni miaka mingi sana matamasha makubwa Tanga hayajakuja. Tukizungumzia kama Fiesta ni miaka mingi na matamasha mengine. Nandy Festival mwaka 2019 tarehe 3 mwezi wa 8 pia niliiandaa mimi Tanga. Tangu 2019 mpaka leo 2024, miaka mitano Tanga hawajapata burudani. Kwa hiyo nikaangalia kwa jicho la tatu nikaona hapana. This time lazima tamasha kubwa lije. Niliwasiliana na wasanii kama Nandy nilimcheki, alikuwa hana ratiba kabisa ya kuja Tanga. Yaani kiukweli alikuwa hana. Kwa mimi nikamwambia bwana, hii itakavyokuwa vyovyote lazima ije Tanga kwa gharama yoyote, lazima watu wangu wa Tanga wapate burudani. Mimi kama promoter ambaye nimefanya vitu vingi Tanga na watu wamemiss. Basi tukakaa mezani tukalimaliza. Yeah.
Unafikiri ujio huu wa Nandy Festival na wasanii wengine ambao tumeona wakina Yammi Yammi, lakini pia wapo wakina Jux, impact kubwa ni nini zaidi ambayo unafikiria kwamba itakuwa?
Hata mkuu wa mkoa wakati namwalika hili swala nilimwambia mheshimiwa mkuu, wanapokuja matamasha makubwa kama haya kwenye mkoa wako, cha kwanza kabisa matamasha haya yanaenda kuutangaza mkoa wako. Kwa wanapoenda kuutangaza mkoa wako, kuna wawekezaji ambao wanatamani kuiona Tanga kibiashara ikoje. Kwa tamasha kama hili, mwekezaji mzuri akienda kuona anapata hamasa. Lakini mbali na hivyo, wafanyabiashara wa mkoa wa Tanga wanapata fursa siku ya matamasha makubwa kama haya. Mahoteli yanajaa, restaurant zinapata wateja, mama ntilie, vyombo vya usafiri, bodaboda. Kwa hiyo ni na serikali inapata pato. Lakini jingine ambalo pia litawastajabisha watu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA ambaye ni naibu waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na ni mbunge pia wa jimbo la Muheza, tangu amekaa kwenye nafasi ya uwaziri na nafasi ya ubunge hajawahi kuperform kwenye stage Tanga. This itakuwa mara ya kwanza.
Sawa. Una mwendelezo wa hili jambo ama ni hili festival baada ya kuisha?
Mimi kama kawaida yangu ni mwandaji wa matamasha. Lakini tuliangalia kwanza hili ambalo linakuja tarehe 12 mwezi wa 10 litakuwaje. Na pia nimefurahi kumwona Mheshimiwa mkuu wa mkoa amelipokea kwa nafasi kubwa sana na amefurahi mno na amesema, yani sijui, nadhani mama unamfahamu Dr. Batilda, ni mtu ambaye anaitamania Tanga kwa vitu vikubwa sana, yani vitu vikubwa sana. Kwa hiyo nitampelekea wasanii waende wakatembee kwenye miradi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano kama bandari sasa hivi Tanga inafanya vizuri. Kwa hiyo wasanii waende wakatembee kule. Video zile zikienda mjini, wawekezaji wameona. Unanielewa sio? Vizuri? Tanga sasa hivi si kama ya zamani. Tanga imekuwa, tunashukuru Mungu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia, Tanga imebadilika, angalau biashara zinakwenda, tunaona wageni tofauti tofauti wanafika tangu bandari imefunguka, wageni tofauti tofauti wanakuja. Hasa sisi ambao tunamiliki restaurant za chakula tunaona utofauti. Kwa hiyo hata na hili tamasha pia litaenda kuleta hamasa nyingine. Kwa hiyo mimi labda nimzungumzie Daktari Batilda ambaye tumetoka kumpelekea barua. Yaani kwanza automatically yeye anapenda sana watu wabunifu. Sio kama tumeelewana, anapenda watu wabunifu, anapenda watu wapambanaji, anapenda watu ambao wanaumiza kichwa. Na yeye ana mapenzi makubwa na mkoa wetu wa Tanga. Yaani kwa muda mchache aliokuja mambo mengi makubwa ameyafanya. Anaitangaza Tanga kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukiwa unajituma, ukiwa mbunifu, umemkamata Daktari Batilda bila wasiwasi wowote. Tusikae mtaani kusema kwamba serikali haitoi fursa, serikali haisaidii vijana, serikali sio kweli. Serikali inafanya kazi tena sana. Mimi juzi nimesafiri na treni kwenda Dodoma, nimeona maendeleo makubwa aliyofanya na Mheshimiwa Rais wa awamu hii, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais.
Bro, unapanda train ndani ya masaa kadhaa huko zako Dodoma. Sio kama tumeona mabadiliko ni makubwa. Kwa hiyo tunapopambana tunawapa moyo viongozi wetu na wao wanazidi kupambana na wanatusupport sisi. Hakuna kiongozi ambaye hataki kumsupport kijana. Lakini kwanza pambana, kwanza jitume. Hiyo ndio siri kubwa, lakini hakuna kingine chochote.
Arbabu, kunatajwa kwamba kuna kisenia hiki. Je, siku hiyo ya Jumamosi kitakuwepo ndani ya Mkwakwani?
Moja ya kitu ambacho limnukuu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Daktari Batilda S. Buriani alisema kwa furaha aliyokuwa nao hajui awape zawadi gani wasanii wote wanaokuja. Sasa unavyomjua mama tu yeye mwenyewe akijaga wageni Tanga lazima awape zawadi ya vyakula vya Kitanga. Ni mtu ambaye anaipenda sana Tanga, Daktari Batilda anaipenda sana Tanga. Hata kwenye mazungumzo yake haachi kuizungumza Tanga. Anatamani Tanga sijui ifike wapi. Kwa hiyo ndio maana kila mgeni anataka anayekuja aipate ile test ya Tanga. Kwa sasa sijajua yeye wasanii atawapa nini. Mimi nasubiri maelekezo yake. Maana kuna jicho la mke mwenza, kuna chapati za kurasa 7, kuna visinia vya kidigo. Sasa mimi ni maelekezo tu. Ikiwa mimi nitatoa zawadi, lakini yeye nimemsikia akinukuu kwamba watoto wangu wanaokuja Tanga kuitangaza mkoa wangu, sijui nitawapa zawadi gani. Hayo ni maneno ya Daktari Batilda S. Buriani.
Zaidi tu nikwambie we ambaye uko ndani ya mkoa wetu wa Tanga, uko nje ya mkoa wa Tanga, endelea kufuatilia Five Brothers kwa update zile ambazo zitakazokuwa zinaendelea kuhusiana na event hii kubwa adhim adim ambayo inayowakusanya wasanii lukuki, mabobezi, waimbaji wenye sauti nzuri.